Yananena ndani ya mtu. Nasema kwa jina la Yesu aliye hai, popote ulipo sasa hivi, uanze kutengwa, uanze kutengwa, uanze kutengwa kwa jina la Yesu. Sasa hivi mahali hapa kuna watu wanatiwa mafuta kwa jina la Yesu. Nasema pokea mafuta ulipo kwa jina la Yesu Kristo, ya kufungua watu, ya kumiliki, ya kuangusha ngome, ya kurudisha watu, ya kukomboa mateka, ya kuponya wagonjwa. Pokea mafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Touch. Whenever kuna watu wanatengwa, kuna watu wanatengwa mchana wa leo, kuna watu wanatengwa sasa hivi, kuna watu wanatengwa, kuna watu wanatengwa, kuna watu ambao ni the chosen one, kuna watu wanatiwa mafuta. Wewe mwingine utabaki unaangalia, Bwana anajichagulia watu wanaomimina mafuta juu yao, watu wanaomimina upako juu yao, watu wanaomimina mafuta juu yao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hapa ndipo namaliza ibada. Watu ambao Bwana umewakusudia, mwaga mafuta juu yao. Watu ambao umeazimia, watu ambao umeazimia leo, watu ambao umekusudia, achia mafuta, achia mafuta, achia mafuta. Wewe uliye mtakatifu, achia mafuta, achia mafuta, achia mafuta kwa jina la Yesu. Baba wa milele, achilia sasa, tuone inavyotendeka, tuone wateule wako uliowatenga kabla hawajazaliwa, uliowatenga kwa ajili ya misheni, uliowatenga kwa ajili ya kazi rasmi, uliowatenga kusudia, wote waliotengwa popote walipo, Yesu unawajua, kokote waliko unawajua. Mimina mafuta, mimina tena, mimina. Nasema Baba milele, achilie mafuta ya mgawanyo mbalimbali. Wanaposimama mafuta yatende kazi, wanapotembea mafuta yatende kazi, wanapokuwa mafuta yatende kazi. Yesu achilie mafuta, Yesu mimina tena, Yesu mimina tena, Yesu tia mafuta, Yesu paka mafuta, Yesu tia mafuta. Wako hapa watu wako, wako hapa watu wako, wako hapa watu wako, wako hapa watu wako uliowajua kabla hawajazaliwa, uliowajua kabla sijawajua, achia mafuta, mimina tena Yesu, iachilie pembe, mimina, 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 yo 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 yo, lokoshekete lakaposhaka ikoroboseke, inatendeka sasa hivi, inatendeka sasa hivi, inatendeka sasa hivi, maana mahali hapa Bwana amekusudia amimine mafuta. Roho ya Bwana inaachiliwa juu ya mtu, unatiwa mafuta, wengine kwa ajili ya Injili, wengine kwa ajili ya kuponya, wengine kwa ajili ya kutabiri, wengine kwa ajili ya mali, wengine kwa ajili ya utajirisho. Tiwa mafuta. Sina mengi sana, kuna kazi inatakiwa ifanyike.